Uzi hii ni yenyewe hii.
Hii yenyewe mzee hii. Uzi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia wife.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Najua uzuri wa jezi ni kwa ajili ya kazi maalum, kazi ya tarehe 19 ambayo ni siku ya Simba Day. Ehe, sisi tuseme tu kwamba jezi iliyotoka ya msimu huu ni jezi nzuri, jezi ambayo kwanza Simba wameiheshimisha Vunja Bei na Vunja Bei wameiheshimisha Simba kwa aina ya jezi walioitoa. Lakini pia Vunja Bei amewaheshimisha mashabiki wa Simba kwa kutoa kitu kizuri, kitu imara, kitu ambacho unaweza ukakivaa sehemu yoyote ile. Kwa kweli tunatembea kifua mbele kwa kupitia jezi ambayo imetoka Simba. Safari hii ni moto wa kuotea mbali.
Simba ni moto wa kuotea mbali awamu hii.
Ndio.
Kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme Simba awamu hii ni moto?
Kwanza aina ya usajili walionao, lakini aina ya jezi walioitoa inaonyesha kiwango gani cha Simba kilichopo. Ukisikia Simba ipo kwenye ile timu bora za Afrika, ndio maana yake, kwa kupitia jezi na kupitia aina ya usajili wanaofanya. Tuko tofauti na timu zingine. Naam.
Uliona siku ya juzi Mwananchi alichokifanya pale uwanjani?
Naam, nimeona.
Ulionaje? Yale mafuriko yale.
Nilichokiona ni kwamba wamemleta msanii kutoka Kongo. Msanii yule badala ya kuja kuperform, amekuja kuwatia aibu. Amekuja kuwatia aibu. Kama kuna pesa walimuahidi, na maana yule kaja kujichotea pesa na kuondoka zake. Hakukuwa na performance ambayo ni ya kuridhisha. Kikubwa wa mashabiki zao walienda kupata furaha ya mwanzo na ya mwisho katika msimu huu unaofuata, kwa sababu ni kawaida yao msimu unapoanza wanaanza na furaha kwa ajili ya usajili na kubeba wachezaji na kwenye siku ya Mwananchi, lakini mwisho wa siku unapofika muda wa timu kuingia kwenye pitch, ndio hapo matumaini yao ya kuchukua ubingwa yanapotea. Simba tutaendelea kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo kama tulivyoahidi na tutakavyoendelea kuahidi wana Simba.
Zimebaki siku chache sana Ezekiel Kamwaga kumaliza mkataba wake miezi miwili. Inakuwaje hii?
Ni kweli, na jukumu hili alipewa kwa malengo ya muda wa miezi miwili afanye kazi maalum, na miongoni mwa kazi aliyoifanya ni hii ya hamasa kwa wanasimba kuhakikisha kwamba siku ya Simba Day inakuwa inafana kupitiliza na kuhakikisha wanasimba wananunua jezi. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tuliahidiwa kwamba kazi yake ni ya miezi miwili, ina maana mpaka mwezi wa 10 tunategemea kupata afisa habari mwingine ambaye atakuwa imara maradufu. Naam.
Ukiangalia kwa huu muda ambao Ezekiel Kamwaga mmekuwa naye, kitu gani ambacho umekiona kimebadilika kwenye Simba?
Ezekiel Kamwaga ni mzoefu katika Simba. Alishawahi kuwa afisa habari pale, alishawahi kuwa kaimu katibu na sasa hivi karudi kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye uzoefu wake, kiwango chake cha elimu, ni mtu ambaye kidogo hatuna mashaka naye. Hatuna mashaka naye, na ndio maana kapewa ili jukumu. Kabadilisha kulingana na mazingira aliyoyakuta ya ndani ya miezi miwili. Na tunamshukuru na tunaendelea kumwambia aendelee kuwa mwana Simba, asikengeuke kama wengine wanavyokengeuka na kukimbilia upande wa pili.
Tumeambiwa jezi zenu ni mataulo awamu hii, sio zile zenyewe kabisa.
Hao ni mashabiki wanaohitaji ushindani, lakini ukija ukitazama kwenye maduka ya Vunja Bei watu wamejaa, wananunua jezi na hawanunui mataulo. Kwa hiyo ni kitu kipya, kitu original, kitu ambacho kinapendezesha. Hata ukipeleka posa unajibiwa siku hiyo, na inawezekana ukapewa na nyongeza ya binti mwingine kwa ajili ya jezi ya Simba tu.
Nyinyi Simba zinakuaga na logo nyingi sana kama sita ndani ya jezi. Inakuwaje?
Logo inamaanisha pesa. Hakuna mtu ambaye hawezi kuweka pesa yake kwenye Simba halafu logo yake isiwepo. Unapoona jezi ina logo ya mfanyabiashara, ina maana hiyo logo imeingizia Simba pesa. Sisi tunachokitazama ni kuingiza mapato ndani ya Simba, kuhakikisha yule ambaye kawekeza pesa yake na sisi tunamtangaza hata kwenye jezi yetu, hatuna shaka na hilo.
Sawa, neno moja kwa wana Simba na wanachama wote wa Simba.
Wanachama, mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi wa soka nchini, tunawaomba Wiki rasmi inaanza tarehe 13, wiki ya Simba, lakini kilele ni tarehe 19. Tukutane pale kwa Mkapa, kwa maana Zima TV, tukutane kwa Mkapa. Naam.
Pamoja sana.
Asante sana.
Haya bwana mtazamaji, huyo ni shabiki wa Simba ambaye kazungumza mambo mengi sana kuelekea siku muhimu kabisa ya mwananchi. Bado tuko hapa maeneo ya Sinza. Mashabiki wapo wengi sana ambao wamefika eneo hili kwa ajili ya kuchagua uzi. Ni yenyewe
Hii yenyewe mzee, hii. Uzi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia wife.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja, zimevuja, zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Haya bwana, haya bwana. Naona na mwamba hapa, mwamba yeye.
Oya oya.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona upo kwenye eneo la tukio.
Bwana.
Umeshapiga uzi wako.
Ndo maana yake. Unaona ulivyokaa?
Sawa, bwana Zengwe, kwenye mitandao wanasema kwamba jezi hizi ni feki kwa sababu zimevuja kwenye mitandao. Hebu zungumza nao pale kwamba jezi ni zile ambazo mlikuwa mnazitaka ama inakuwaje?
Ufeki wake uko wapi? Ndo zenyewe hizi.
Kwa zile wanasema zimevuja ni
Zilizovuja zile ndo feki, lakini hizi ndo zenyewe.
Bei ikoje za jezi?
Bei ya jezi. Bei ya jezi rafiki tu.
Wanasema ni mataulo, jezi zenu ni mataulo za amu hii, sio zile zenyewe kabisa.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno. Wanaosema ni taulo, hayo ni maneno. Hizi ndo jezi. Unaona, jezi za wao ndo taulo, sio hizi.
Uliona siku ya juzi mwananchi alivyokiwasha pale uwanjani, na nyinyi mmejipangaje kwenye siku yenu ya
Tarehe 19? Yaani ile vibe lao ile cha mtoto.
Kubali ile vibe?
Sijalikubali. Mimi nitakubali vibe langu.
Kitu gani ambacho Simba mtakibadilisha ama mtakiongeza awamu hii?
Kwa sasa hivi, kusema kweli mimi siwezi nikaongea chochote kuhusu hilo. Lakini wenyewe tu wataona vibe letu.
Sasa bwana, pamoja sana bwana. Basi tuweze kuzungumza Madini mzee.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa.
Tane kwa Mkapa. Naam.
Pamoja sana.
Asante sana.
Haya bwana mtazamaji, huyo ni shabiki wa Simba ambaye kazungumza mambo mengi sana kuelekea siku muhimu kabisa ya mwananchi. Bado tuko hapa maeneo ya Sinza. Mashabiki wapo wengi sana ambao wamefika eneo hili kwa ajili ya kuchagua uzi. Ni yenyewe
Hii yenyewe mzee, hii. Uzi wenyewe mzee wangu.
Unaiangalia angalia mara mbili mara tatu.
Sina cheki namchukulia bibi hapa. Si unaona mwanangu?
Unamchukulia wife.
Wife hapa namchukulia kidogo, si unaona? Chama kubwa hii mzee, chama kubwa.
Zimevuja, zimevuja, zimevuja hizi.
Anasema kuna wauni humu ndani humu.
Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa. Kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani. Kutokana na brand yake kubwa, jina kubwa Wasafi. Umeona bana? Wewe kama unavyojua sasa hivi juzi juzi kashusha mzigo hapo Rolls Royce.